Utajua ni kina nani walifanya vizuri na walifanyaje wakafanya vizuri, kina nani walifanya vibaya na walifanyaje vibaya. Utachagua kwamba kumbe nikifanya hivi nitakosea Mungu. So we have to read the Bible. Takiwa kusoma neno. Namba mbili, unatakiwa kuishi maisha ya maombi. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumtoa katika mauti, maombi mpaka na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Ingawa ni mwana, ajifunza kwa kutii kwa mateso aliyompata. Alipokwisha kukamilishwa, amefanyika sababu ya wokovu wa milele kwa watu wanaomtii. Maisha ya maombi ndio yalikuwa maisha ya Yesu, ili kitu alichobeba kiendelee, kwa sababu ndicho kinachowindwa. Wokovu shetani ataufuatilia uliopata. Ndio maana ukiokoka usitegemee tu utapata mema, unaweza ukapata mabaya kuliko. Kumbe kinawindwa hicho ulichokipokea ni cha thamani. Ili utunze wokovu, read the Bible, ishi maisha ya kuomba, kuwa mtu wa kuomba, iwe tabia yako ya kuomba, uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa kuomba. Hiyo ni njia ya kutunza wokovu. Namba nne, nazungumzia tu jinsi ya kutunza wokovu, hapo ndo nazungumzia. Lakini ninaokuambia kutunza wokovu, hiyo pia ndiyo njia ya kutunza kukaa na Roho Mtakatifu. Kwanza, wokovu ni nini? Wokovu ni nani? In short, Yesu ndiyo wokovu wa wanadamu. Huyo ndiye wokovu. Unaposema nitamsifu wokovu wangu, Yesu ndiyo wokovu wako.